Na mtazamaji, Waziri Raphael Tuju kwa sasa anaendelea kupokea matibabu katika hospitali moja hapa jijini Nairobi baada ya kuhusika kwenye ajali ya barabarani mapema hii leo. Waziri Tuju aliyekuwa safarini kuelekea Kabarak kuhudhuria mazishi ya rais mstaafu Daniel Moi alilazimika kusafirishwa kwa ndege kutoka eneo la Kijabe hadi Nairobi kwa matibabu zaidi. Hassab Mugambi anaarifu zaidi.
Mabaki ya gari la Waziri Raphael Tuju yakikokotwa hadi katika kituo cha polisi cha Lari, kaunti ya Kiambu. Hali ni kama hii kwa gari hili la usafiri wa umma lililokuwa likielekea Nairobi. Ajali hii ya ana kwa ana iliyotokea bila kusababisha mauti ya mtu yoyote ilipelekea kujeruhiwa kwa watu wote 18 waliokuwa kwenye magari hayo mawili.
They started streaming in at around 6:36 a.m. Of the 18 casualties, all of them are now stable.
Tuju alipata majeraha ya mbavu na alihitajika kufanyiwa upasuaji kabla ya kusafirishwa kwa ndege hadi Nairobi kupokea matibabu zaidi.
He's undergone an operation just to stabilize him, and therefore now we've determined him stable enough to be airlifted to, again, a hospital of his choice.
Walinzi wake wawili pia waliondolewa katika hospitali ya Kijabe na sasa wanapokea matibabu katika hospitali ya Forces Memorial hapa jijini Nairobi. Waziri wa michezo Amina Mohamed aliyekuwa wa kwanza kufika katika eneo la ajali alikuwa kilomita chache nyuma ya Tuju, naye pia akielekea Kabarak, kaunti ya Nakuru kwa mazishi ya mzee Moi. Lakini safari yake pia ikakosa kutimia, kwani alifika hapa na kumshughulikia waziri mwenzake.
I was actually in conversations with him, and he was talking to his family throughout. He was talking to his friends as well. He was talking to his colleagues, yeah. And so I think all of us just need to pray for him.
Mkuu wa operesheni katika eneo la kati Mwarungu Kalimbo akithibitisha taarifa za ajali, huku mawaziri James Macharia na Joe Mucheru wakitoa wito wa tahadhari kwa Wakenya.
So the matatu driver, as is trying to swerve to avoid hitting the personal vehicle, it went to the lane where the Mheshimiwa car was being driven.
People must be patient. There's no more thing which is important than life.
We as government are providing the facts. Stop speculating and giving unnecessary information.
Baada ya matibabu na makubaliano kati ya madaktari na familia, safari hii ya angani ya Tuju ya takriban dakika 8 iling'oa nanga na kukamilika katika hospitali ya Karen hapa jijini Nairobi, ambapo familia yake imethibitisha amelazwa.
Huku Tuju na walinzi wake wakiwa tayari wameshatolewa katika hospitali hii kuelekea Nairobi. Sasa wale wengine waliojeruhiwa wanatarajiwa kutibiwa na kuachiliwa kwenda nyumbani. Hassab Mugambi, Citizen Nipashe kutoka Kijabe.